Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama ahadi za Mungu zilizoandikwa katika Biblia ambazo ni za baraka mno kwetu. Tuko katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura yake ya 7. Tutaanza kusoma mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, hapa tunakutana na ahadi nzuri kabisa, ahadi nzuri kabisa, nayo ni hii: ombeni nanyi mtapewa. Nanyi mtapewa, hiyo ndiyo ahadi. Ombeni nanyi mtapewa. Kama ilivyo kawaida ya watu huwa tuna tabia ya kuomba vitu kutoka kwa mtu, kwa jirani. Mfano, una shida ya chumvi ama kiberiti, naenda kumuomba jirani, na ukishamuomba anakupatia. Hiyo ni tabia yetu wanadamu na mahusiano yetu sisi watu wanadamu. Vivyo hivyo mbele za Mungu, naye anapenda tuwe na tabia ile ile ya kumuomba. Lakini je, Mungu anajua, hajui kwamba sisi tunahitaji? Anajua kwamba tunahitaji. Kwa nini sasa atake mpaka tumuombe? Yeye anataka tumuombe si kwa sababu nyingine, ila anataka mahusiano, sio kwamba hajui mahitaji yetu. Yeye anajua mahitaji yetu yote, anaona yote, anafahamu yote, na kwa sababu hiyo sio kwamba anataka umuombe kwa kuwa hajui unachotaka, ni kwa sababu yeye anataka uhusiano wako na yeye. Mungu ni wa mawasiliano, anapenda mawasiliano. Kwa hivyo imekupasa mimi na wewe kwenda mbele za Mungu kumuomba. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ukiomba utapewa. Tafuteni nanyi mtaona, ukitafuta kwa Mungu utapata. Na anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukimpigia hodi Mungu, Mungu atakukaribisha kwa furaha. Kwa hiyo usiache kufanya uhusiano wako na Mungu. Anasema, je, kuna mzazi gani ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Kama ilivyo kwamba wanadamu hatuwezi kufanya namna hiyo kwa watoto wetu, vivyo hivyo mbele za Mungu tukienda kumuomba tunachotaka atatupatia kile tunachotaka. Maana anasema hivyo hivyo Baba yenu wa mbinguni naye atawapa mema wao wamuombao. Huwapa mema. Mema hapa maana yake yale mambo ambayo unayahitaji, atakupatia yale mambo unayohitaji. Mungu wetu hatoi kila unachotaka, lakini anakupa yale mahitaji muhimu unayoyahitaji. Sio kwa vile wewe unataka kitu fulani basi akupe hivyo moja kwa moja. Mungu anakupa mambo yale unayoyahitaji, yaani yale ambayo ni haki kwako ndio unayopewa. Kwa hiyo kitu muhimu sio hiyo, lakini kitu muhimu, Mungu anataka uhusiano. Mungu anataka uhusiano wako na yeye wa mara kwa mara. Anapenda mzungumze, anapenda umuongee, anapenda akikuona unasogea mbele yake mara kwa mara. Hicho ndicho Mungu anafurahishwa nacho. Na Mungu akikuona unafanya hivyo, basi atakupa mahitaji yako kwa wakati. Atakupa mahitaji yako kwa wakati. Kwa hiyo jenga tabia ya kusogea mbele za Mungu kila mara.